Mheshimiwa Waziri, kabla hujaingia kwenye tukio muhimu la uzinduzi wa tela letu, naomba kwa kifupi sana ni wape historia fupi ya kiwanda na bidhaa mbalimbali ambazo zinazalishwa pale kwenye kiwanda. Kiwanda cha Kilimanjaro Machine Tools ni moja kati ya viwanda vinavyosimamiwa na Shirika la Taifa la Maendeleo NDC, ambacho kipo katika wilaya ya Hai mkoani Kilimanjaro. Kiwanda hiki kinajihusisha na uzalishaji wa mashine za aina mbalimbali pamoja na vipuri vya mitambo mbalimbali ya viwanda na usafirishaji. Bidhaa hii ya tela ambayo leo naizindua, Mheshimiwa Waziri, ni moja tu ya bidhaa zinazozalishwa katika kiwanda cha KMTC. Na lengo hasa la kuzindua hili, la kuzalisha hili tela ni kwa ajili ya wakulima kuwawezesha kusafirisha mazao na pembejeo katika sekta ya kilimo. Aidha, tela hili linaweza kutumika katika sehemu zingine kwa ajili ya usafirishaji. Tela unalotegemea kulizindua leo limetokana na wazo bunifu la NDC na vile vile tukashirikiana na TEMDO na Kamatech. TEMDO akasanifu michoro na Kamatech akatesti. Kwa hiyo baada ya pale tumezalisha matela kwa kuanzia tumezalisha matela 50 kama hayo, na yana ubora, yamethibitishwa na TBS ubora wake, na yana sifa mbalimbali za kipekee. Moja ya sifa ni bati lililotumika katika kutengeneza tela hili lina ubora na chassis yake kwa chini hapo ni nene ambayo inaweza kuhimili mzigo mzito, yani kubeba hata mawe, mchanga, kokoto na kulifanya liweze kupita barabara aina yoyote.
Nisema machache tu tuzindue tela hili watu waendelee na maonyesho kwa sababu tumezima mziki wao. Moja ni kuwapongeza sana NDC kwa kubuni tela hili na kuweza kushirikiana na taasisi zetu tatu, mbili, Kamatech na TEMDO, kwa ajili ya kutengeneza. Kwa hiyo hili kwanza tuelewe kwamba limetengenezwa hapa hapa Tanzania, Moshi, ambapo kiwanda chetu cha KMTC kipo. Hii inaonyesha kwamba viwanda vyetu kwa kweli vinaweza vikatengeneza bidhaa za msingi. Na kwenye hotuba yetu mwaka tulisema moja ya malengo yetu ni kukidhi mahitaji ya soko la ndani ili tuanze kutumia na kula bidhaa ambazo tunazalisha sisi wenyewe hapa. Sasa hili tela ambalo linahitajika sana kwa wakulima kwa ajili ya kusafisha mazao yao. Kwa hiyo ni jambo jema kwamba limetengenezwa hapa Tanzania na taasisi zetu sisi wenyewe kwa uratibu wa NDC na wenzetu TEMDO wakadesign na Kamatech wakatengeneza. Ni jambo zuri la kujivunia sana. Lakini jambo la pili ni wataarifu kwamba bei yake kwanza ni rahisi sana. Nimeambiwa bei yake ni milioni 8 na milioni 8,300,000. Hiyo kila kitu. Sasa watu wanaagiza magari gari kabisa Japani kwa ajili ya kuendesha tu, lakini milioni 8,300,000 unapata tela hili, unaweza ukaliweka vijijini, na vijana wetu ambao wanamaliza vyuo vikuu na vyuo vingine ambao wanatafuta ajira, unaweza kanua matela haya mawili matatu ukapeleka kule vijijini, ukawa unakodisha, ikawa chanzo chako cha kipato kabisa. Kipindi cha mavuno kama saizi mahindi, pamba na kadhalika kadhalika, unakodisha hili unapata fedha, ukawa umejiajiri na kuajiri watu wengine. Kwa hiyo tuwatie moyo vijana wetu wachangamkie fursa hizi. Nimeambiwa kwa kuanzia yapo matela 50, lakini nadhani huko mbele unaweza kuzalisha mengi zaidi kutokana na mahitaji. Kwa hivyo.